Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Ikhwatul amajid, insha Allahu taala katika kipindi chetu tutazungumzia kuhusu neno la Saidina Umar radhiyallahu taala anhu alivyokuwa akiwaambia na kuwanasihi maswahaba zake, akiwaambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni nafsi zenu, account yourselves kabla an tuhasabu, hamujahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno lenyewe tutaona ni rahisi, ni nyepesi, lakini lau kwa mwenye kuzingatia akazingatia huwa ni neno zito sana, kwa sababu kila mmoja wetu ni lazima ajihesabu katika jambo lake lolote, lazima ajiangalie katika mambo yake yoyote, katika maisha yake anavyoishi, na faida yake ni kitu gani ambacho kwamba nikishajihesabu nitafaidika na nini. La kwanza, binadamu yoyote ambaye kwamba atajihesabu nafsi yake, atajichukulia muhasaba na kujiangalia kabla hajakufa mbele ya Mwenyezi Mungu kusimamishwa na kuhesabiwa, huwa yamsaidia yeye arege nyuma afanye tauba. Na pili, yamfanya yeye binadamu katika faida ya kujihesabu, yamfanya yeye afanye mambo mema, azidishe katika mambo mema, kwa sababu utaona taksirati zako, utaona makosa yako, utaona aibu zako, ima baina wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima baina wewe na waja wengine, ima baina wewe na nafsi yako mwenyewe, umezidhulumu vipi. Kwa hivyo insha Allahu Ta'ala katika kipindi chetu itakuwa tukielezea namna gani twafaa tujihesabu, katika vitu gani ambavyo kwamba twafaa tujihesabu, na taksirati zetu, na namna gani tuweza kujirekebisha ili insha Allahu Ta'ala tuweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ili tuweze kufanya mambo mema kabla tujakufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Hashr atueleza na kututahadharisha au na kutuzindua kwa kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Na hikma gani Mwenyezi Mungu kutumia amanu kusema muslimuna? Kwa sababu si kila ambaye kwamba, au hii ni moja katika dalili ya kuwa wewe ni mu'min ikiwa utafata maamrisho katika hii aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, ittaqullaha. Ya kwanza, dalili ya kwanza kuwa wewe ni muumini, kwanza ittaqullaha, mche Mwenyezi Mungu. Waltandhur nafsun ma qaddamat lighadi, na waltandhur nafsun ma qaddamat lighad, na muziangalie, muzipekue, muzitizame, muzijaji nafsi zenu kwa mambo ambayo kwamba umeyatanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mbele ya siku ya Kiyama, jambo gani ambao kwamba tumelitanguliza. Na haya yote hatuwezi kujiangalia ni mpaka tujihesabu. Tukishajihesabu ndo utaona, utaweza kujiangalia, mimi nimefanya nini kesho siku ya Kiyama, leo nikifa nimetanguliza jambo gani? Kwa hivyo ni lazima kila mmoja wetu awe yuajihesabu. Utaona mfanyi biashara lazima baada ya siku kuketi, ashamaliza biashara yake, lazima angalie returns, antia faida ngapi, ameuza vitu vingapi, hasara gani imekwenda. Kwa nini asiende holela holela? Kwa nini asifungue duka na kufunga tu bila kufanya hesabu? Yote haya yuangalia namna gani ataboresha biashara yake. Na sisi pia tujaribuni, kila mmoja wetu ajihesabu nafsi yake kwa jambo ambalo kwamba ametanguza mbele ya Mwenyezi Mungu, ili Kama tumekosea tutafanya tauba ya haraka, na pia tufanye bidii kila tukijihesabu tutafanya bidii katika ibada zetu na kuongeza amali njema. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.